Hala hala.
Hala.
Amwe mnyama.
Wananchi Yanga.
Yaani mimi ndio mnyama nimetumwa nje nikupokee.
Hawa ndo hawaeleweki kama wanacheza, ila sisi ndo tuko serious tunacheza kesho.
Yaani wewe ungenisikiliza mimi sawa? Kwa sababu gani? Mimi sikuwa nicheze tarehe 15, nimekubali.
Hawa wameshagomea, sawa. Alafu magoli yao wanategemea sana penalty. Hebu kutenda haki.
La fusu wala qabluhu lisa lu sa 25.
VAR huko haipo.
Yaani huko VAR ni akili yako.
Akili yako na nilivu
hapa. Kumbuka sisi ni mapacha.
La sababu ule qabahil wa qabashiri ula maniga.
Na wewe ula ngoja uzingue utuone.
Eti ulongoni ushafika wewe. Yaani ndio kwanza unatoka Misri leo umefika unaongelea ulongoni.
Na sasa twende nani
Subiri. Afu ngoja nikwambie. Mimi nakwambia hii mechi mimi sijaongea chochote lakini nakufunga.
Mimi mwenyewe nakufunga. Mimi nishabeti.
Uzuri urefa haelewi Kiswahili hata nikikutukana mle uwanjani.
Wewe unaijua soka beti. Watu tumeshawekeza hela kule. Sawa? Tumeshawekeza hela na soka beti. Sio neno na soka beti wameweka odds nyingi sana hii mechi. Sawa? Kwa hiyo sasa chezesha kwa umakini. Wewe tumekuleta kwa sababu tunakuamini ngozi yako nyeupe.
Subiri, sisi umekuja kutuchezesha lakini sisi tunajuana. Yaani tuone hivi tunajuana. Unajua soka bet na kitu kimoja kinaitwa Soka Elite Club. Ambayo ukiwa mtumiaji wa soka bet inakupa mpaka free bet ya shilingi 20,000.
20,000.
Alafu uzuri kwamba sasa hivi ile soka bet hapo ile inapatikana kwenye Play Store.
Okay.
Na soon inakuja kupatikana kwenye App Store.
Twende Jangwani.
Wewe
Yuko
huyu.